Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado tuko na Sarah jamani. Sarah leo bwana amezidi kutupa vitu mbalimbali, na hapa ni kwamba siku ya jana Sarah aliweza kuwaruhusu mashabiki zake waweze kumuuliza chochote kile, then na yeye anawajibu. Sasa tulikobea hapa ambapo alisema kati ya Rita na Zuchu ukiambiwa umchague mmoja utamchagua nani? Na Sarah akasema hakuna hata mmoja. Manake hakuna kati ya Zuchu na Rita hakuna hata mmoja ambaye anafaa kuwa na Diamond Platnumz kimapenzi. Da. Huyu akaja akasema una mpenzi? Sarah akasema ndio ninaye. Mwingine akaja akasema nakupenda sana Sarah. Sarah akasema asante my dear. Kwa sababu kwamba una umri gani? Sarah akasema na miaka 33. Kwa sababu kwamba una watoto wangapi? Sarah akasema naye mmoja. Kwa sababu kwamba Sarah hapa akaja akaandika kwamba message jamani ni nyingi sana, siwezi kuzijibu zote, ila naona upendo ni mwingi sana kuliko chuki, na wapenda pia wote jamani. Wasionipenda ni sawa tu, maana mimi sio hela kusema kwamba nipendwe na kila mtu. Huyu akaja akasema natamani sana rafiki yangu, natamani uwe rafiki yangu, nakupenda sana Sarah. Sarah akamwambia karibu dia. Huyu akasema kwamba unachukuliaje swala la Rita na Zuchu juu ya Diamond? Sarah akasema yeye ndo anajua yupi mtamu, yupi mchungu. Mimi sichukulii chochote. Sarah anasema hivi, Diamond ndo anajua yupi mtamu, yupi mchungu. Haya. Kwa sababu kwamba mimi napenda unavyoongea dada. Sarah akasema asante kipenzi. Kwa sababu kwamba Nasibu anakumbushiaga mechi. Sarah akasema kwamba unadhani mimi ni demu wa hivyo? Anasema kwamba basi kwamba unadhani mimi ni demu wa hivyo basi kuonjoonjwa na kila mtu anapojisikia. Siko hivyo my dear. Ye mwenyewe anaijuaga misimamo yangu, ndio maana ananiheshimu sana siku zote. Ukiwa legelege kwa hawa wanaume watakudharau, lazima uoneshe misimamo. Huyo ni Sarah anasema yeye sio demu wa hivyo, wakuliwaliwa hovyo. Kila mtu ana kwamba wakuliwaliwa hovyo na kila mtu anapojisikia. Hayuko hivyo kabisa. Anasema Diamond mwenyewe anaijuaga misimamo ya Sarah, ndio maana anamuheshimu sana siku zote. Sarah anasema ukiwa legelege wanaume lazima kwamba wanaume lazima watakudharau, so lazima uoneshe misimamo. Kwa sababu kwamba Nasibu alikupenda sana, ukikwama usisite kumuomba pesa. Sarah akasema kwamba ana roho nzuri sana, hata usipomuomba anatoaga tu, hana neno. So Sarah anasema kwamba yeye kwa Diamond Platnumz hata kama asipoomba waga anapewa. Huyu akaja akasema dada Sarah, naomba uniambie njia ya kumtuliza mwanaume, nimechoka kuachika kila siku. Sarah akamwambia kwamba mume ni jinsi, anasema kwamba mume ni jinsi nyingi. Mume ni jinsi kwamba mume ni jinsi nyinyi wenyewe mlivyozoeshana. Okay. Toka mlivyozoeshana toka mwanzo. Ila kikubwa kwamba mshirikiane sana. Mshirikishe sana Mungu. Anasema kwamba wengine ukiondoka, kwamba maana wengine ukiondoka si kwa akili zao. Nje kuna wanawake wengi sana wazuri na hawana mahusiano ya kueleweka, hivyo kimpata wako hata kwa sangoma wanaenda. Mshirikishe zaidi Mungu na jaribu sana kuangalia kitu gani kikubwa kinachofanya uachane na hao wote, kwamba uachane na hao wote ambao umeshakuwa nao kwenye mahusiano. Kisha kifanyie kazi na ukiache tu. Okay, jumbe mrefu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba unaongeleaje anasema kwamba unamuongeleaje Wema Sepetu na je unampenda? Sarah akasema kwamba hivi kuna mtu ampendagi Wema Sepetu? Jamani mimi nampenda kweli kweli na najua. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Ramadhani imeisha, bado King'ang'a hajaolewa. Eti Ramadhani imeisha bado King'ang'a hajaolewa. Sarah akasema kwamba tumuombee dua.
Huyu akaja akasema I love you Sarah. Sarah akasema thank you my dear. Yakasa kwamba anasema kwamba Sarah my dear, why unamchukia sana Zuchu na Rita? Nimeona kuna mtu kakuuliza utamchagua nani? Anasema kwamba Sarah, why unamchukia sana Zuchu na Rita? Nimeona kuna mtu kakuuliza utamchagua nani, na umejibu kwamba hakuna yeyote anayefaa. Sarah akaja akasema simchukie yoyote, labda hujaelewa swali. Alisema nichague, kwamba alisema nichague, hivyo nikasema sina uchaguzi kwa yoyote, simchukii mtu yoyote. Kwa nini niwachukie wakati hatujuani?